Usiku wa kuamkia leo kuna moja ya video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha msanii wa Bongo Flava Alikiba na mmiliki wa lebo ya Kings Music akiwa na mfanyabiashara mrembo Niffer Jovin ambaye anafahamika kama Niffer kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye video hiyo inamuonyesha Alikiba akiwa na Niffer wakiwa wanafanya photoshoot kwa ajili ya kuzibrandi jezi za Team Kiba, kwa sababu tunafahamu mwezi wa sita kutakuwa na mchezo kati ya Team Kiba pamoja na Team Samatta, mchezo huu ambao wanakuwa na lengo la kuchangia watu wenye uhitaji. Sasa kwenye video hiyo ambayo Alikiba anaonekana akiwa photoshoot pamoja na mrembo Niffer, Alikiba anaonekana akiwa na bastola yake, ambapo kwenye mfuko wake wa suruali kuna kitako cha bastola kinachungulia. Sasa watu wameenda mbali zaidi na kusema kuwa hii si mara ya kwanza kwa msanii Alikiba kuonekana na bastola akiwa kwenye mishemishe zake. Mara ya kwanza Alikiba alionekana akiwa na bastola kwenye show yake moja, ambapo kitako cha bastola kilichungulia, lakini watu wengi hawakuzingatia kwa sababu ilikuwa ni maisha yake. Sasa hii inakuwa ni mara ya pili kwa Alikiba kuonekana akiwa na bastola, ambapo anaonekana akiwa photoshoot. Hii ina maana gani? Kwamba hawa mastaa mara nyingi wanakuwa na maadui wengi ambao wengine wanawafahamu lakini wengine pia hawafahamu. Kwa hiyo ile bastola huwa inatumika kama sehemu ya ulinzi kwao, kwa sababu adui hujui atakufuata muda gani. Ukichukua kama reference ya matukio kama vile la AKA ambaye alishambuliwa na watu wasiojulikana, huenda labda naye angekuwa na silaha yake angeweza kujidhibiti. Sasa msanii kama Alikiba ambaye ni msanii mkubwa nchini Tanzania, huwezi jua watu gani wanampenda na watu gani hawampendi. Kwa hiyo kutembea kwake kwa bastola huwa inakuwa ni kama vile ulinzi binafsi. Lakini pia mtu anaweza kazani labda ni rahisi kwa kila mtu kumiliki bastola, lakini huwa kuna sheria ambazo ili mtu aweze kupatiwa bastola basi ni lazima zizingatiwe. Mfano, wanakupima afya ya akili, lakini pia wanaangalia historia yako. Je, huko nyuma ulishawahi kuwa na matukio yote ya jinai, makosa ya kiuhalifu? Kama ulishawahi kuwa na hayo matukio basi hauwezi kupatiwa bastola. Lakini kama mtu ambaye ulikuwa hauna makosa, historia yako ni nzuri na una akili timamu, basi unapatiwa kwa ajili ya ulinzi binafsi. Na kikubwa kingine ambacho huwa kinazingatiwa pia ni aina ya mali ambazo unamiliki na unataka kuchukua bastola kwa sababu gani? Ulinzi binafsi, unataka kuchukua bastola labda kwa ajili ya vitu fulani, kuna maadui wanakufuatilia na unatamani labda kuwadhibiti. Kuna sheria ambazo huwa zinazingatiwa, na hizi sheria zipo kwa mujibu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na maanisha Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Si kila mtu anaweza kumiliki bastola, bali ni kwa watu wachache ambao wamekizi vigezo ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kumiliki hiyo bastola. Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo ni video ambayo unaweza ukaitazama hapo alafu ukaacha maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa kwa official Alikiba kuonekana kwa mara ya pili akiwa na bastola yake kwenye mishemishe zake. Ni Bongo Plus TV, usisahau kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Bongo Plus TV kuendelea kupata update zote, michezo, burudani pamoja na siasa. Inaitwa Scope Boy. Till next time, bye bye.